Hi sister. Mambo.
Poa.
Ah, sorry kidogo, unaweza kuongea mara moja hapo?
Ongea na kusikiliza.
Ah, kusubiri kidogo. Ah, sorry dadangu, naomba kuuliza kama itawezekana.
Uliza na kusikiliza.
Ah, da, nimetoka hivi kuna mtu kanielekeza kaniambia huku juu huku kuna wadada wanajiuza huku, sio unaweza kunifahamisha huku?
Ase, kwa huku mimi mgeni, alafu mazingira haya sipafahamu.
Kwa huko mgeni. Kwa mazingira upafahamu.
Yule alokuelekeza kuna dada na juza amekudanganya.
Kwa huku hakuna dada huku sio?
Kuna
Ah, nimekuwa na 50,000 hapa. Kwa tafuta mdada mmoja hivi nisaidia kama nipate raundi moja kwa 50,000. Sasa unavyoniambia hivyo unanichanganya kinoma.
50,000 unayo hapo?
50,000 eh. Hapa ninayo eh.
Mi pia hizo ndo kazi zangu.
Hizo ndo zao. Ah.
Sasa kama unaona kuna lodge hapo mbele.
Na lodge hapa mbele sio? Sasa sikiliza, lakini sasa mimi hapa nina 50,000 tu kwa sasa sina hela kulipia lodge na kuwaje.
Kwenye hiyo 50,000 utanipa 45,000, mimi nitatoa 5,000, ndio tutaenda lodge.
Watu 5,000 sio? Hapo tulipo sio? Sio mbali sana.
Sio mbali sana hapo.
Ni hapo. Sasa tusipe nje. Hello, mambo vipi? Naitwa Junior JeyKhan. Kitu ambacho nataka niwaambie ni kwamba ukitaka simu yako ing'ae vizuri, ukitaka simu yako ina muonekano bomba kabisa ambao unaotaka wewe, kuna hawa magwiji wa kupamba simu yako wanaitwa Motan Kawe. Hawa ni watu pekee na watu special ambao wanapatikana hapa Kawe kwa bei rahisi, unatengeneza simu yako. So guys, kama simu yako ina tatizo lolote lile, iwe imevunjika kioo, ina system charge, imevunjika loki, Motan Kawe ndio suluhisho la kupandizisha simu yako na kutengeneza simu yako. Kama unakaa maeneo ya Goba, unakaa Mbezi Beach, kama unakaa maeneo ya Tegeta, kwambie konda akushushe maeneo ya Kawe kanisani, njia ya kuelekea soko jipya. Hawa jamaa wanapatikana kwa gharama poa kabisa. Ukija pale kwa mfano ukatengeneza simu yako, kioo kizima kile ukatengeneza, wanakupa ofa ya glass protector bure. So usikose, Motan Kawe ndio habari ya mjini.